Somo letu siku ya leo ni kwa ajili ya kupigania baraka zako. Kupigania baraka zako. Haleluya. Ni lazima aliyekusudiwa katika baraka aipiganie baraka zake. Ni lazima aliyeandikiwa kwamba yeye ni mbarikiwa, kwamba zile baraka ni za kwake, hawezi kuzipokea tu, lazima azipiganie baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo maana baraka ni maneno au ni neno linalotamkwa juu ya mtu kwa kusudi la kumwinua huyo mtu na kuleta uhai wa kuishi na kustawi na kuinuka katika hali ya kufanikiwa kwa mambo yaliyoamriwa juu yake yampate au ayamiliki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu akitenda tu mema naambiwa ubarikiwe sana. Haleluya. Kwamba ule wema umesababisha atamkiwe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mathayo 11:12, Biblia inasema ya kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ili umiliki baraka zako, haupaswi kuwa mlegevu, haupaswi kuwa mdhaifu. Lazima utumie nguvu ya akili, nguvu ya kiroho, utumie uwezo wako kwa namna yoyote utakavyoweza ili ufikie baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumiliki au kupokea baraka ni kama kupigana vita na kupata ushindi kutokana na hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupokea au kupata baraka, kuzifikia baraka zako ni kushinda, ni kuwa mshindi, ni kuinuka, ni kuheshimika. Hakuna mtu ambaye amekaa tu baraka zikamkutia hapo. Hakuna mtu amekaa tu neema ikamkutia hapo. Biblia inasema ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa ni kawaida ya wanadamu. Lakini Mungu ni mwaminifu, ambaye hataachilia mujaribiwe zaidi ya uwezo wenu. Yeye mwenyewe ataachilia mlango wa kutokea, wa kutoka kwenye hilo jaribu, ili muweze kustahimili hiyo jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mtihani ambao utapitia kwenye maisha yako, Mungu ana majibu ya hiyo mtihani. Kila tatizo utakalopitia, kuna suluhisho la hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tatizo utakalopitia kwenye maisha yako, kuna suluhisho ya hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jaribu utakayopitia kwenye maisha yako, kuna suluhisho ya hilo jaribu. Sema kwamba jaribu ni kivuko, ni daraja. Kuna kuvushwa kwenye jaribu. Jaribu hauwezi kukwepa wala huwezi kusema isikupate, lakini ni kumwomba Mungu aachilie mlango wa kutoka kwenye hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema Mungu ni mwaminifu ambaye hataachilia jaribu kujaribiwa nyie kwa zaidi ya uwezo wenu, lakini jaribu ikikuja, yeye anafungua mlango wa kutokea, na akifungua mlango wa kutokea tunaweza kustahimili hilo jaribu na tunavuka kwenye hilo jaribu. Leo tunahitaji Mungu atupe nguvu za kuzifikia baraka zetu. Nguvu iachiliwe ndani yako uweze kuipigania baraka zako. Maana inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji Hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa mtu ambaye ni mdhaifu na mtu ambaye ni mlegevu hawezi kuuteka ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na ufalme huo wa Mungu ndio unaamuru baraka juu ya maisha yetu. Hasa ili tuweze kuzivuta hizo baraka zitoke kwenye ufalme wa Mungu zikujie kwa maisha yetu, lazima tuwe na nguvu za kuvuta hizo baraka zikuje juu ya maisha yetu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo 27, Mwanzo 27, kitabu ni cha Mwanzo sura ni ya 27, mstari, anza mstari wa kwanza.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Aha.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee,
Isaka alipokuwa mzee
na macho yake yamepofuka,
na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu.
asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, Naye akamuitikia, mimi hapa.
Naye akamwitikia, Mimi hapa.
Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee,
Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee,
wala sijui siku ya kufa kwangu.
Wala sijui siku ya kufa kwangu.
Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako, na upinde wako, ukaende nyikani,
Basi nakuomba, Ndiyo,
uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu,
uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu,
namna ile nipendayo,
namna ile nipendayo,
ukaniletee, ili nile, na roho yangu ikubariki,
ukaniletee, ili nile, na roho yangu ikubariki, Kabla sijafa.
kabla sijafa.
Haleluya. Isaka akamwita Esau, akamwambia, mwanangu, nimekuwa mzee sasa, naomba nenda nyikani kaniletee mawindo kwa namna niipendavyo, ili nikubariki kabla sijafa. Haleluya. Ili ambariki kabla hajafanyaje? Haleluya. Sasa hili ndio linatuweka wazi kwamba baraka huwa zinapambaniwa, baraka zinapiganiwa, na kila baraka ya mtu imewekwa kwenye majira. Kuna saa, siku, mwaka wa kubarikiwa kwa huyo mtu. Kuna saa, siku, mwaka wa kubarikiwa kwa huyo mtu. Kuna saa, siku, wiki, mwezi, mwaka wa kubarikiwa kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui akiwa anahitaji kuondoa baraka zako, atacheza na majira ya kubarikiwa juu ya maisha yako. Haleluya. Saa ya kubarikiwa kwao imechezewa, siku ya kubarikiwa kwao imechezewa. Sasa baraka zipo kwa ajili yao, ila wamepishana na gari la mshahara, wamepishana na siku ya mafanikio yao, wamepishana na siku ya bahati yao, wamepishana. Ndio maana hata mhubiri anasema, nikaona chini ya jua si wenye mbio washindao katika machezo, si walio hodari, si wenye hekima wapatao ufahamu, bali wakati na bahati wapata wote, kwamba baraka zimeamriwa katika siku. Haleluya. Ndio maana hata mimi sikujua kama tarehe ya leo na siku ya leo ningekuwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuwa hapa na hubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kuna siku hii mwanzo wa kuhubiri Injili ilianza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana hata ukiajiriwa tu, lazima kuna siku ya kuripoti kazini. Kuna siku ya kwenda kupokea mshahara. Haleluya. Kuna tarehe ya mshahara, mwana wa Mungu. Hasa ukipishana na bahati yako na baraka zako, ujue adui ameichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Esau akaitwa na baba yake Isaka, Akaambiwa nenda ukaniwindie mawindo, nitengenezee vile roho yangu ipendavyo ili nikubariki. Kuna kitu kikafanyika hapo.
Mstari wa 5. Na Rebeka akasikia.
Mama Rebeka akasikia
Isaka aliposema.
Isaka aliposema Na Esau mwanae.
na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani.
Esau akaenda nyikani.
Awinde mawindo.
Awinde mawindo.
Ayalete.
Ayalete.
Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe.
Haleluya. Rebeka amesikia. Isaka anayebariki hajui kama Rebeka alikuwepo hapo. Esau anayetamkiwa baraka, aliyeahidiwa kwamba leo ni siku ya kubarikiwa kwako, hajui kama mama yake Rebeka alisikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye akachukua podo lake, akachukua mata yake, akachukua pinde mshale, akaenda kuwinda. Ila Rebeka amesikia. Leo tu tumchukulie Rebeka sasa awe kama mtu ambaye ni pinzani, mtu anayepinga baraka zako. Haleluya. Adui akasikia.
Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe.
Akamwambia Yakobo mtoto wake.
Akisema.
Akisema, Angalia.
angalia. Nimemsikia baba yako akisema na Esau.
Nimesikia baba yako akisema na Esau.
Ndugu yako akinena.
Ndugu yako akinena.
Niletee mawindo.
Niletee mawindo.
Ukanifanyie chakula kitamu ili nile. Na kukubariki mbele za Bwana.
Ndio.
Kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu.
Basi mwanangu.
Sikiliza sauti yangu. Kama nitakavyo kuagiza.
Ndio.
Enenda sasa kundi ukanitwalie wana mbuzi wawili walio wema. Nami nitawafanya chakula kitamu.
Ndio.
Kwa baba yako. Namna ile aipendayo.
Namna ile aipendavyo. Haleluya. Unajua kitu ambacho Rebeka anafanya hapo? Anajua kwamba baraka zitapatikana kwa namna gani. Mzee anahitaji nini ili abariki? Nini kinahitajika hapa? Kinachohitajika ni mawindo, chakula kitamu. Naye anajua namna ya kukitengeneza hicho chakula kitamu. Haleluya.
Amen.
Inabidi sasa achukue mwanambuzi amtengeneze ili apelekewe Isaka, ajue ya kwamba ni mawindo ya Esau, ili avute tu yeye nia yake, baraka isimfikie Esau, baraka ikuje kwa Yakobo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hiyo ukileta kwenye maisha yako, kuna siku ya kubarikiwa kwako. Unaweza kuenda mahali Mungu ameachilia neema, siku hiyo ni ya kwako. Kuna mtu unaweza ukakutana naye, lakini adui atafanya hila namna yoyote ili yeye akutane na huyo mtu, ili mtoto wake akutane na huyo mtu, ili yule aliyemkusudia akutane na huyo mtu, wewe ukuepane na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nifupishe hivi. Akachukua mwanambuzi akampa Yakobo, akamtengenezea mawindo, akamtengenezea chakula. Alafu Yakobo akamwambia, mama, sasa mimi nikilaaniwa na baba. Akamwapiza akasema, mwanangu, ukilaaniwa laana yako na iwe juu yangu. Kwamba Rebeka amekusudia kabisa liwalo na liwe, baraka ziende kwa Yakobo. Haleluya. Lakini Esau huko hana habari. Mwana wa Mungu, unaweza kuwa wewe siku ya kubarikiwa kwako neema yako ipo hapa Sanya Juu, lakini wewe unazurura kule Boma. Haleluya. Saiti yako ya kubarikiwa iko hapa Sanya Juu. Saiti yako ya biashara iko hapa Sanya Juu, lakini wewe umekimbia kufungua biashara Moshi mjini. Hautaonana na wale walikusudiwa uonane Sanya Juu, maana neema yako ilikuwa ndani ya Sanya Juu. Haleluya. Adui akakupatia wazo la kwenda mbali na neema yako ili yeye aichukue hiyo neema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama yake na Yakobo akafanya bidii na jitihada Yakobo abarikiwe. Na ukweli kabisa Yakobo akabarikiwa. Alipoleta yale mawindo kwa baba yake Isaka, akasema sauti ni kama sauti ya Yakobo, lakini mikono ni kama mikono ya Esau. Haleluya. Ni mzee kama akili inakuja na kupotea, macho hayaoni. Nini nachoweza kukuambia? Yule mama alijiapiza hata kama laana itatoka ikue kwake. Unafikiri yule mama alikaa tu kimya asubiri matokeo? Lazima awe amesimama kuomba kwa namna anavyoamini, ili kwamba mzee asiweze kushtuka, ili baraka ziweze kumwendea Yakobo. Baraka zinapiganiwa, mwana wa Mungu.
Amen.
Baraka haiji tu hivi hivi, zinapiganiwa. Haleluya.
Amen.
Kubarikiwa hakuji tu hivi hivi, kunapiganiwa. Hasa wewe haupaswi kuwa mdhaifu, unapaswa kupigana hadi kuzifikia baraka zako.
Amen.
Hakuna kitu kwa hii dunia utapata kirahisi, mwana wa Mungu. Lazima upigane kiroho, lazima upigane kimwili, upigane kwa namna yoyote. Haleluya.
Amen.
Neno linasema hivi, mtumikie Bwana Mungu wako kwa akili zako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako. Haleluya. Nini kimebaki? Kwa moyo wako. Haleluya. Mtumikie Bwana Mungu wako kwa akili zako. Lazima uwe na akili za kupambania baraka zako kwa moyo wako. Lazima umutoe moyo. Haleluya. Uzitake hizo baraka. Haleluya. Kwa nguvu zako. Lazima uamue kupigana kimwili, utoe nguvu. Haleluya. Ukubali kuteseka. Hakuna kitu, hakuna mserereko. Ambie mwenzako hakuna mserereko kwa haya maisha. Hakuna mserereko kwa haya maisha. Ukitafuta mserereko utakuta mwana si wako. Ambie kabisa hakuna mserereko kwa haya maisha. Hakuna mserereko kwa haya maisha. Ukitafuta mserereko utakuta mwana si wako. Utakuta wengine wameshaenda na baraka. Utakuta wengine wameshaenda na baraka. Utambulia mavumbi. Haleluya. Baraka zinapiganiwa, mwana wa Mungu. Haleluya. Lazima upigane kuomba. Lazima upigane kufanya kazi. Lazima utumie akili, uichoche akili, namna gani nitafanikiwa, nini nifanye ili nifanikiwe. Ukishajua cha kufanya, lazima ukiombee hicho cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uweze kuiombea hicho cha kufanya. Baraka zinapiganiwa. Lazima uchanganue akili yako kwamba hivi nini nifanye ili nifanikiwe? Kazi gani nifanye ili nifanikiwe? Kazi gani nifanye ile ya halali ili nifanikiwe? Nini ambacho mimi nawezia kwenye maisha yangu cha kufanikiwa? Umepata ni kazi fulani, ni biashara fulani, au ni kulima shamba, au ni kufuga mifugo. Unaanza kuiombea hiyo, unaanza kusugua magoti kuombea, unaanza kuomba, unaomba, unaomba. Hapo unatumia nguvu ya kiroho. Haleluya. Unaanza kutumia nguvu ya kimwili kuifanya hiyo kazi kwa bidii, kutengeneza msingi na kung'ang'ana hapo ya kwamba hakuna wa kunitoa na hii kazi haitakufa na lazima nitafanikiwa tu, hata nini kitokee lazima nitafanikiwa tu. Unatumia nguvu, mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Alafu kingine, unautoa moyo wako kwa ajili ya kuipenda hiyo kazi, kuifanya hiyo kazi kwa bidii na kwa jitihada, ndio utakapokuja kuona mafanikio.
Ndivyo utakavyokuja kuona mafanikio. Watu wataondoka na baraka zako. Haya maisha ni kupigana, mwana wa Mungu, na kupigana kuna matokeo mawili, aidha ushindwe au ushinde. Haleluya! Kupigana sio kupiga, ni kupigana. Piga ni kupige, rusha urushe, ushinde au ushindwe, matokeo hayo mawili. Hakuna suluhu ya kupigana. Kupigana hakuna suluhu. Haleluya! Ushindwe au ufanyaje? Chagua sasa kushinda kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Chagua sasa kushinda kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Rebeka alipigana ahakikishe Yakobo amebarikiwa, na ikawa hivyo. Alipompelekea baba yake Isaka mawindo, Isaka anashtuka, anasema sauti kama sauti ya Yakobo, lakini mikono kama mikono ya Esau, maana mikono amesonewa. Esau alikuwa na malaika kwenye mikono yake, akasonewa manyoya. Haleluya! Ili mikono yake ikuje kufanana na ya Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikutamkia baraka utabarikiwa tu.
Amen.
Hakuna namna baraka zizuilike kwako.
Amen.
Zikiachiliwa zimeachiliwa tu.
Amen.
Ukibarikiwa umeshabarikiwa, mwana wa Mungu. Haleluya. Siku ile ukitamkiwa neno la uponyaji, uponyaji umeanza juu ya maisha yako. Siku ile umetamkiwa uponyaji, uponyaji umeanza juu ya maisha yako. Haleluya. Siku ile ile umeambiwa kuwa mzima kwa jina la Yesu, uzima ndio unaanza kutamalaki ndani yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa mstari wa ngapi?
34.
34. Inasemaje?
Mstari wa 33. Isaka akatetemeka, tetemeko kuu sana. Akasema.
34 anza.
Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana.
Akalia kilio kikubwa cha uchungu Sana.
sana.
Kitu kinachochosha watu wengi. Sijui ni nini. Mtu haumii. Esau alipoona baraka zake zimeenda, alilia kilio cha uchungu sana. Wewe unaenda shambani, mambo hayaendi. Unaenda nyumbani kufuga, mambo hayaendi. Usiku tena wanakukimbiza kwenye ndoto, bado unajiamini Yesu ni Bwana. Maisha yako, unajua kila mtu anajua kabisa kwamba maisha yangu hayaendi, mambo yangu hayaendi. Sio wewe ni unabii wa kwanza wa maisha yako. Unajua kabisa mimi sipo salama. Unajua kabisa una vita vya kiroho. Wewe ni nabii wa kwanza wa maisha yako. Kinachonitatiza, haumii. Haumii. Unachukulia kawaida hali ya maisha uliyokuwa nayo. Adui anaendelea kujivuna na kuendelea kumiliki baraka zako, na unaendelea kuwa mtumwa wa adui yako. Kwa nini? Esau anajua maana ya baraka iliyoenda kwa Yakobo. Anajua. Hivi unajua? Siku ukijijua wewe ni nani, utaumia sana vile vitu vimeamiriwa kwako hauna. Hivi siku hata ukifika kwa mbingu, Bwana akakwambia nilikupea hichi na hichi, haujamiliki, haujataka na ukakosa, hauumii. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anaambiwa ya kwamba nalikujua hata kabla hujawa tumboni mwa mama yako, kabla hujawa tumboni, na siku unatoka nalikutakasa, nimekuweka wewe kuwa nabii wa mataifa.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja na wewe. Nimekutuma wewe, nimekuweka leo juu ya mataifa ili kubomoa, kuharibu, kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kuna maisha ambayo yanakosa mpinzani, na chochote unachofanya lazima mpinzani awepo, na unatakiwa utumie fursa. Mpinzani akiinuka kupigana na wewe, lazima uitumie hiyo fursa. Hakikisha hadi amekufikisha kwenye baraka zako, hadi amekufikisha kule ambacho unakusudia kwenda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mpinzani anatakiwa awe wa kukuongezea mwendo.
Amen.
Kwamba niko na vita na mpinzani.
Yes.
Sasa ninatakiwa niongeze mwendo.
Amina.
Niongeze mwendo.
Amen.
Niongeze mwendo.
Amina.
Maana kuna ninayeshindana naye. Unaongeza mwendo, unaongeza mwendo, unafika kwenye mafanikio yako.
Amina.
Unafika pale Mungu amekusudia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpinzani wako anapaswa kushuhudia mafanikio yako.
Amen.
Na ashiriki kwenye ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.